Nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Mbeere North. Rigathi Gachagua anazidi kumkosesha usingizi naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki huko upande wa Mbeere North. Mtazamaji wangu, nilikwambia kwamba mtazamaji wangu, hii ni ile ambayo wazungu wanasemanga do or die kwa Kithure Kindiki, kwa sababu kama Kithure Kindiki atashindwa upande wa Mbeere North, mtazamaji wangu, hii itakuwa inamaanisha kwamba 2027 mtazamaji wangu, Kithure Kindiki hawezi akachukuliwa kama running mate, kwa sababu itakuwa inamaanisha kwamba kama Kithure Kindiki hawezi convince watu wa Mbeere North wampigie ama wapitishe mtu wa UDA, inamaanisha kwamba hawezi convince watu wa Mlima Kenya waweze kumpigia tena kura William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Kwa hivyo, lakini kuna mtu ambaye anamkosesha usingizi kabisa, Rigathi Gachagua. Pia yeye amekaa huko, na ukiangalia mtazamaji wangu unaona kwamba Rigathi Gachagua ako na nguvu sana upande wa Mlima Kenya kiasi ya kwamba Kithure Kindiki sijui atafanya namna gani kuweza kuwa convince watu wa Mbeere North waweze kuvote kwa UDA. Unajua mtazamaji wangu, UDA, tukiongea ukweli wa mambo, UDA upande wa Mlima Kenya ilisaulika kabisa, na kujaribu kutetea mtu wa UDA Mlima Kenya inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwanza kabisa sikiza vile Rigathi Gachagua anaendelea kumbomoa Kithure Kindiki huko akiwa na timu yake ya Karish.
Ndikire guku kwanyu.
Karibu karibu muno.
Ndikirire tene.
Tene tene tene.
Eh?
Ni wega.
No kura cia mundu ithu tũragĩcaria.
O number one.
Hau niho mũrauga?
Gũtirĩ ũndũ ũngĩ.
Andũ matingĩgarũrũka.
Aca. Hey. Tukinogete. Ĩni.
Tinda wega. Ĩ mũndũ.
Cokiani na mũciĩ.
Mũrĩ ũguo? Nĩgĩũkire? Eh? No mũndũ witũ tũragĩcaria kura. Eh, kĩrathiĩ atĩa? Mũraigua atĩa? Kĩrerwo atĩa? Eh. Thengiũ.
Nzuri sana.
Nĩgĩũkire?
Ai, twakena.
Ana itũ nĩkũingĩra.
Tumefurahi sana. Nĩ kũingĩra.
Ũraigua andũ makiuga atĩa?
Ai, gũkũ ũrete thĩna mũno. Sami. Sasa mzee.
Ai, Sami, hii ni moja. Yes. Sami.
Kamanda.
Ah, mzuri mzuri, siwaambie ni moja hii.
Ni moja hiyo.
Hii ni ya ukweli.
Kura ni ya nani?
Hii ni ya ukweli.
Ya nani kura?
Eh, hii ni ile ya ukweli kabisa. Hii ni ile ya ukweli.
Ah.
Maũndũ maikaire atĩa?
Ti moru.
Eh?
Eh.
Mũrerwo atĩa?
Ah.
Eh?
Gũkũ nĩ one town.
Eh.
Eh. Yeah.
Mũndũ no karĩ.
Wa mũndũ na karisi, mũndũ wa ngita.
Eh.
Maisha makwa mũthenya wa mbere kuonana nawe.
Eh.
Mheshimiwa. Vipi? Karibu Kenya Kabisa kabisa, tuko wazima.
Mwerwo atĩa? Mwathiĩ kũ?
Kathwana.
Mwathiĩ Gathwana?
Eni.
Mumĩte itũũra rĩrĩkũ?
Karurumo.
Ateria mutongoria toyo.
Eh?
Uyu ni Rigathi.
Eh, ndio Gachagua.
Karibu.
Eh?
Retired officer.
Iya.
Tuko pamoja.
Poa.
Mambo ya kama mlimalizana naye.
Atafuta alternative nyingine, kazi nyingine tunaweza mpea Kenya.
So uchaguzi 27 mtafanya namna gani?
Hapo Karish hapo tunauliza huku.
Nĩ mũrĩkĩtie?
Mambo ya Karish hata hiyo
Yani ngita.
Na ni ndĩ gũkũ kũgitĩra kura itikaiyo.
Kaba igitiro.
Njikare gũkũ.
Ai, baka 27.
Eh? 27 thaa cigana?
Iya. Niĩ ngathiĩ kũrara gĩtuo gĩakwa.
Aruta. Wewe wetu bwana. Wewe ni wetu.
Odi mũciĩ ũyũ. Odi. Odi mũciĩ ũyũ. Baitũ tũtigũkire? Ĩni. Eh? Mũrĩ o kuo? Ehe. Thengio mũno.
So mtazamaji wangu, ukweli wa mambo bila kuegemea upande wowote, DCP ama opposition iko na nguvu sana upande wa Mlima Kenya, kwa sababu UDA inaonekana kwamba imewekwa kando kabisa upande wa Mlima Kenya, na hii itathibitishwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2025, wakati tutafanya ama wakati watu wa Mbeere North watafanya by election, kwa sababu nimekuambia kwamba hiyo tu Mbeere North iko na influence kubwa sana kwa uchaguzi ambao utafanyika 2027, na ndio maana ulisikia nikikwambia kwamba inasemekana kwamba zaidi ya milioni 5 inatumika kila siku upande wa Mbeere North ili kuweza kutafuta kura.
Mbeere North constituency, there's never been a by-election in Kenya that is as expensive as what you're seeing in Mbeere North. Number one, the governor wa Embu anapigwa milioni ngapi every day? 2. CS wa public service hajawahi kaa kwa ofisi, anapigwa milioni ngapi every day? Candidate wa UDA anapigwa milioni ngapi every day? So that's 5 million shillings every day in a small constituency inaitwa Mbeere North. It's a small constituency. Number two, relief food inafaa kwenda Northeastern, Turkana, huko pale watu wanaumia. Yote imekuwa diverted, inapelekwa.
Mtazamaji wangu, kama Kithure Kindiki atashindwa na hiyo timu yake kina Ruku kina hao wote, kama watashindwa kuweza kushinda kiti cha Mbeere North, basi William Samoei Ruto hatakuwa na msamaha kwao. Atawaambia tu, si niliwaambia tu mtafute juu chini, make sure kwamba mmewin hiyo kiti. Basi hiyo inamaanisha kwamba 2027 tunadanganyana. Inamaanisha kwamba tunadanganyana kwa sababu kama kiti cha ubunge kimeshindikana, itakuwaje kiti cha urais sasa watu wakubali kunipigia kura tena? So hiyo itakuwa inamaanisha kwamba UDA ilizikwa huko Mlima Kenya na watu hawataki mambo ya UDA, na hiyo itamaanisha kwamba hakuna haja ya William Ruto kuendelea kukaa na kubaki na Kithure Kindiki kama running mate wake 2027 kwa sababu hatamsaidia. Nilisikia Cherargei akisema kwamba eti 2027 William Samoei Ruto atabaki na Kindiki na hakuna mahali Kindiki anaenda, lakini unajua mtazamaji wangu, maneno yake Cherargei ni maneno ya kushangaza sana, kwa sababu ukiona tu Cherargei anakutetea ujue kwamba unaelekea mahali pabaya, kwa sababu tulikuwa tunamsikia tu Cherargei ndiye alikuwa mtu wa kwanza kutoka Rift Valley kumtetea Gachagua na kusema kwamba hakuna mahali Gachagua anaenda na kusema kwamba hawatamwimpeach Gachagua, lakini the last minute pia yeye aliweza kumwimpeach Rigathi Gachagua. So ni mtu ambaye anajaribu tu kuconfuse watu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba unajua sasa Kithure Kindiki akijua kwamba atatolewa before 2027 ataanza kujipanga mapema, na by 2027 atakuwa amejipanga, ameweza kujiseti na atafanya vile William Ruto alifanya na Uhuru Kenyatta, aanze kutafuta watu wake, na hiyo ndio jambo ambalo hawataki kabisa liweze kufanyika. Wanataka William ama wanataka waje wamtoe the last minute mahali ambapo hatakuwa na nafasi ya kuweza kumake decision kama hata ama ataenda wapi, atafanya namna gani, watakuwa wamemmaliza nguvu kabisa, kwa sababu sasa watakuwa wamemfanyia kitu ya ghafla. Unajua walisoma mistake ambayo walifanya wakati walimtoa Rigathi Gachagua, kwa sababu walipomtoa Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, walimtoa mapema kiasi ya kwamba alitafuta watu, akatafuta connections, akatafuta chama, na sasa hivi anawasumbua left right center. Lakini kama wangeamua kumtoa Rigathi Gachagua the last minute, ikiwa imebakia siku chache tuende kwa uchaguzi wa 2027, ama ikiwa imebakia siku chache watangaze running mate wa 2027, basi angekuwa na nafasi ya kufanya hii mambo yote ambayo amefanya, kutafuta chama, kutafuta background, kutafuta hiyo mambo yote, ingeshindikana. Lakini mtazamaji wangu, unaona walimtoa Rigathi Gachagua wakati ambapo mtazamaji wangu walijua kwamba hatapata nafasi ya kuweza mtazamaji wangu hatapata nafasi ya kuweza kuinteract ama atapata ama walitoa mapema kiasi ya kwamba alipata nafasi ya kuinteract na watu wengine, na mtazamaji wangu, ikawa ni ngumu sasa kwa William Samoei Ruto kuweza kumcontrol tena Rigathi Gachagua kwa sababu tayari ako na following ground imemkubali na mambo kama hayo. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa. Bye.